Akiwa mkoani Ruvuma kwenye ukaguzi wa maghala ya kuhifadhia mbolea, Samuel Mashote ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania amesema serikali inatambua changamoto ya upatikanaji wa mbolea ruzuku katika msimu wa kilimo uliopita, na katika kutatua changamoto hiyo serikali imeamua kuanza mapema mchakato wa kuleta mbolea ruzuku ili wakulima waanze mapema kununua mbolea, huku akiwataka mawakala wa pembejeo za ruzuku nchini kuuza pembejeo hizo bila kufanya udanganyifu.
Ni kuwaomba wakulima wote na mawakala wa pembejeo wa mikoa yote ya Tanzania waweze kufanya hizi shughuli za kununua na kuuza mbolea kwa wakulima ya hii mbolea ya ruzuku bila kufanya udanganyifu wa aina yoyote, kwa sababu unapofanya udanganyifu ni rahisi serikali kuweza kugundua, lakini wakati huo kuweza kukufungia, sasa unakuwa umepata hasara kubwa. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wauzaji hasa maagro dealers au mawakala wa pembejeo waweze kufuata taratibu zote za kuuza hii mbolea ya ruzuku, waepuke udanganyifu, wafanye kazi hii kwa usahihi kulingana na maelekezo ya serikali yalivyotolewa.
Kumekuwa na tabia ya wakulima wa mahindi wilaya ya Songea kuuza mahindi yao kwa walanguzi ambao wananunua mahindi yao yakiwa shambani. Mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amesema tabia hiyo sio nzuri na inamnyonya mkulima, hivyo serikali itahakikisha inasimamia haki za mkulima wa wilaya ya Songea kukomesha tabia hizo.
Ni hii biashara ya kutumia walanguzi na hasa kutoka nje ya nchi. Wapo walanguzi wa mazao ya kilimo, hasa hasa mahindi, wanatoka Kenya sana kabisa, na tumewakamata wengine wanatoka Kenya, wanakuja wanalitizama shamba lako, wanalikadiria, wanazungumza na mwananchi kwamba na hii shamba lako hili hapa haipungui gunia 15 mpaka 18. Kwa hiyo tunakukeshi kila gunia moja labda tunanunua 50,000. Wanamkeshi milioni 1 kwa eka moja. Wengine wanakeshi 600,000 kwa eka moja kulingana na shamba limestawi vipi. Wengine wanawapa 700,000. Alafu wao au wanunuzi wakishampa hela mkulima wanakuja mwezi wa 6 kuja kusimamia uvunaji. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake kwanza, hatuna uhakika kama ile shamba litatoa magunia 20 au 18 au 15. Kwa ni biashara, wazungu wanasema ya patapotea, kubahatisha. Hii si sawa. Tumewaambia wakulima kufanya hivyo, kwanza sio ustaarabu, pili ni kuleta ulanguzi usio na sababu, tatu wanaikosesha halmashauri yetu kupata mapato, kwa sababu kila transaction, kila manunuzi yanapofanyika inatakiwa kodi ilipwe. Sasa huwezi kulipa. Lakini nne, wale watu wanaikosesha serikali sio na takwimu. Hatuwezi kujua. Nimewaambia hapa wilaya hii tunazalisha karibu tani 500,000 za nafaka.
Kwa upande wao wakulima na wadau wa kilimo wa mkoa wa Ruvuma wamesema mfumo wa ruzuku ni mzuri, lakini changamoto ambazo wakulima walikuwa wanazipata hasa wakulima wa vijijini iliwalazimu kufunga safari umbali mrefu kuja mjini kufuata mbolea. Wakulima wanaomba wasogezewe mbolea karibu na maeneo yao.
Wakulima wengi hawajapewa elimu ya kutosha. Unakuta wananunua mbegu za mbegu mitaani ambazo kwa mawakala ambao hawajasajiliwa, zile mbegu zinaweza zikaingia feki vile vile, afu na mbolea zikaingia feki. Swala kubwa ni kusimamia zile pembejeo zije pembejeo zenye ubora pamoja na viuatilifu. Hata viuatilifu vingine vinaingia huku mashambani, hata ukapalia ukakuta bado havifanyi kazi sawa sawa.
Naomba nishauri serikali, na naamini serikali yetu sikivu, msimu ujao tunaoanza Julai, natamani au niombe serikali iende iboreshe mfumo, tupunguze msongamano wa wakulima kukaa kwenye vituo vya mawakala, kwenye magodauni ya makampuni mengineyo, wasikae muda mrefu. Wakiuboresha ule mfumo, watakuja kwa muda mfupi, watahudumiwa pembejeo wanazohitaji, mbolea zao wanapakia tayari kwa kwenda kuzihifadhi au kwa ajili ya kuzipeleka shambani.
Unajua sisi wakulima kila kitu tunategemea mazao. Ina maana mbolea ikija mapema, utajipanga mapema kwamba nimevuna, kwamba nahitaji kurudi shambani kwa mbolea kiasi gani. Ina maana nikiuza nitajua nipate mbolea kiasi gani, kinachobaki niendelee nacho kwenye majukumu mengine. Alafu pia itapunguza foleni. Ina maana mtu anajua kwamba naenda leo mjini, nauza mazao, nachukua mbolea zangu, anaporudi kwamba amemaliza. Kwa kuepukana na ule usumbufu wa foleni nyingi mpaka watu wanakufa kwenye foleni kwa sababu ya pressure au mazao nyingine. Hiyo itasaidia sana.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.